Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Tunayo mistari miwili pale na ule mstari wa 16 tutausoma baadaye, lakini hebu sasa nisome ule mstari wa 15. Biblia inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Yalikuwa ni maneno ya Paulo mtumishi wa Bwana. Paulo ndiye mwandishi wa kitabu hiki, na wasomi wengi wanakubali kwamba kitabu cha Timotheo aliandikiwa Timotheo ambaye alikuwa ni mchungaji katika kanisa la Efeso. Timotheo alikuwa mwanafunzi pia wa Paulo. Kwa maneno mengine aliona mambo mengi. Kwa maneno mengine alikutana na mambo mengi sana katika utumishi wake. Lakini pia alijifunza kwa Paulo mwenyewe alivyokuwa anakutana na vitu vingi. Asubuhi tulijaliwa kusoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16. Katika ibada ya kwanza tulisoma vifungu vingi sana. Tukasoma vifungu vingi. Paulo anafika anambatiza Lydia, tulisoma mambo mengi sana. Lakini tunasoma Paulo aliingia sehemu moja katika mstari ule wa 17 akakutana na kijakazi aliyekuwa na mapepo ya uganga wa kienyeji. Biblia inasema alikuwa amewapa faida watu wengi sana kwa ajili ya kuagua kwake. Na alipowaona Paulo kakasema maneno haya, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Kanatambua, kakawatabiria watu, kakawaambia watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, wanahubiri mambo ya mbinguni. Biblia inasema Paulo alipochunguza vizuri akasema huyu sio roho wa Mungu, ni mapepo. Akamkemea yale mapepo yakatoka. Na kwa sababu alikuwa na wafuasi wengi, Paulo alipata shida sana. Biblia inasema wakakamatwa, wakapelekwa mbele ya baraza. Ukisoma mstari wa 20 mpaka 22, Paulo walipigwa sana, wakapigwa mbele ya mji. Kwa maneno mengine, Timotheo alikuwa anaona. Wakaenda kurundikwa gerezani. Timotheo alikuwa anaona. Na kwa sababu hiyo ndio maana alipomwacha Efeso, anamwandikia, anamwambia kwamba wewe jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, sio wanadamu, kuwa umepata kibali kutoka kwa Mungu. Mtumishi ambaye hawezi kuogopa, mtumishi ambaye hawezi kukata tamaa. Biblia inasema maneno haya aliyapokea Timotheo akayalinda, lakini maneno haya yanatufaa sana sisi leo. Nilizungumza mara nyingi, wanasema hivi, Wakristo wengi na walokole wengi ni kama hawaelewi kwamba wako duniani. Hii ndio shida kubwa. Wanafikiri tumeshaondoka duniani, tumeshafika mbinguni. Na kwa sababu hiyo wana relax sana, tena wanalala. Na wengi wanapenda kufika na kuokoka ili arelax, akae kwa amani duniani, akae Amestarehe. Na ndio sababu akikutana na shida tu kidogo anasema labda nimekosea, labda nina dhambi. Una dhambi? Tatizo ni wewe tu, unafikiri umeshaondoka duniani umefika mbinguni. Wana wa Israeli walipata mateso sana Misri, wakalia wakalia wakalia, wakawa hawalali. Mungu akasikia kilio chao, akamtuma Musa. Wako duniani, dunia hii tunayokaa nayo hii. Biblia inaniambia akaenda na ujumbe mzuri sana, akasema Bwana amesikia kilio chenu. Wakaitikia Waisraeli, amen. Bwana ameona tabu yenu. Wakaitikia amen. Akasema nani kama Musa nimetumwa na Bwana? Wakasema amen. Niwatoe katika mateso haya. Wakajua basi sasa tuna relax. Ndio maana wana wa Israeli siku hiyo hawakula, walikesha, wanashangilia, maana wamepata habari njema. Tena Musa akaleta kitu cha ajabu kingine ambacho hata ningeambiwa mimi ningerelax sana. Kaambia maana Mungu ameona awatoe hapa awapeleke kwenye nchi ijayo maziwa na asali. Mungu wangu, awalete kama Shinyanga kuna maziwa na kama Tabora kuna asali. Wakajua wana wa Israeli tayari tumemaliza kazi. Sasa tunaenda kula asali, kunywa maziwa na viatu na viazi na matoborwa. Sasa tunakwenda kurelax. Wakaona mateso yote yameisha, wakaona sasa ni wakati wa kucheza. Wana wa Israeli, Biblia inasema walicheza usiku kucha, wakaondoka. Lakini kitu cha ajabu, mule njiani ikaanza mikiriti, wakafika kwenye bahari ya Shamu. Sasa kitu cha ajabu, walipotazama vizuri, wakaona jeshi la Misri linawafuata. Mbele yao kuna ziwa, kuna bahari ya Shamu, huku kuna mlima. Kama wangekuwa Wanyamwezi wangesema twafa, lakini sasa walizungumza Kiebrania, tunaangamia. Ilikuwa neno la Wanyamwezi wangesema twafa, Wasukuma tungesema twacha, sijui na Wahaya na watu wengine. Lakini Waebrania wakasema tunaangamia. Wakamwambia Musa hivi, baba, ulitudanganya, mbona sasa tu umekuja kutuua? Ona haya maji, angalia jeshi. Jamani, mlipanga kuja kutuua jangwani na Haruni wako. Biblia inasema hata Musa mwenyewe akaanza kulia. Ndivyo Wakristo wengi wamekuwa na shida hii. Anamwambia Timotheo, nimekuacha Efeso, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Mtendakazi asiye na sababu ya kukata tamaa au kutahayari. Wewe tumia neno la Mungu tena kwa uhalali. Nakutana na watu na watumishi wa Mungu waliokata tamaa sana. Nakwambia mchungaji, kwa kweli mimi ninashangaa, niliacha na kazi yangu nikaanza kumtumikia huyu Bwana, lakini naona Yesu amenitelekeza. Nawatia moyo, bado mawazo ni magumu. Ni kwa sababu gani? Hatuamini kama bado tuko duniani. Ndio sababu nataka nikufundishe mambo matatu yatakayokusaidia kujitahidi kukaa na Yesu, kujionyesha umekubaliwa na Yesu. Mtu ambaye amekubaliwa na Yesu Kufundisha hivi, usimwache Yesu, mkumbatie naye atakupa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikisoma Biblia wiki hii, nikaona mambo matatu yakanitia moyo sana. Naomba na wewe yakutie moyo, maana tuko duniani, huwezi kukataa shida. Biblia inasema nini? Biblia inasema hivi, ukiwa duniani kuna watu watakao kuinukia hata kufanya uadui na wewe ukiwa bado uko duniani hapa. Ukilikataa hilo basi. Ndipo nikasoma kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 23. Nilipokuwa nikisoma kitabu hiki nikajifunza kitu. Sura ile ya 23 ule mstari wa 22, Biblia inasema hivi: lakini ukisikiliza sauti yake kweli kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi. Wanaambiwa wana wa Israeli, kweli kweli ukisikiliza sauti yangu na kutenda yale ninayokuamuru mimi, Biblia inasema hivi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako. Sio, mnalielewa neno hili? Na watesi wa hao wakutesao, na mtesi wa hao wakutesao. Kama ukisikiliza sauti yangu, ee Israeli, kweli kweli, ukajitahidi kupata kibali kitokacho kwangu, wale wanaoiinua uadui juu yako, mimi Mungu nitakuwa adui yao. Na wale wanaokutesa, mimi nitakuwa watesi wao. Kwa hiyo una sababu ya kuogopa, ukijua ya kwamba atakayeinua uadui juu yangu atakuwa adui wa Mungu, atakayenitesa atateswa na Mungu. Utajitahidi kukaa na Yesu maisha yako yote, wala hutalia. Mungu anamtazama Musa, anamwambia wewe na umechanganyikiwa wapi? Kwa nini unanilia? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Musa anasema nitapitaje? Una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Piga maji. Musa aliponyosha fimbo hivi, alipopiga kwenye bahari ya Shamu, alishangaa bahari ikagawanyika. Alishangaa kuona mchanga, barabara limetengenezwa na Mungu. Hakuamini hiyo. Hata Musa hakuamini, Haruni hakuamini. Biblia inasema wale maadui wa Misri wakawafuata nyuma, wanakimbia bila kujua ya kwamba ni adui wa Mungu. Biblia inasema Mungu akamwambia, hao mnaowaona hao hamtawaona tena milele. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu. Jambo la pili, kwanza ngoja ni tusome na maneno ya Yesu. Siwezi kuiacha maneno ya Yesu. Maneno ya Yesu ni muhimu sana. Luka 21 mstari ule wa 15. Biblia inaandikwa hivi: kwa sababu mimi nawapa kinywa cha hekima ambacho watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Yesu anasema mimi nawapa kinywa cha hekima, akili ya ajabu, watesi wenu hawataweza kushindana nayo.
Kama wasingekuwepo Yesu asingefundisha hivyo. 16, nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na marafiki zenu, nao wengine watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini hautapotea hata unywele mmoja wa mtu. Watainuka hata marafiki zako, watainuka hata ndugu zako, watainuka hata jamaa zako, watainuka hata majirani, watainuka unaosali nao, watainuka hata viongozi. Biblia inasema hivi, lakini hawataweza. Amini maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia tembezi Alhamisi, tunataka tufanye kitu ambacho utakiona kwa macho yako, wala sio uchawi. Yesu atafanya kazi kwa nguvu kubwa. Siku hizo nne usikose. Tuna watoto wanategemea mwezi wa 11 mtihani. Tuna ndoa zimeharibiwa na marafiki zetu. Tuna biashara zimeharibiwa. Tuna watoto wamewekewa madawa wasifaulu. Wametekwa huko mashuleni na marafiki zao. Kuna watoto wamealikwa, njoo kwetu, njoo kwetu, wamefika, wametengwa vyakula, lakini akili zao zimefeli. Biblia inasemaje? Mtasalitiwa na wazazi, mtasalitiwa na ndugu zenu, pamoja na jamaa zenu na marafiki zenu. Usione mtu anakuchekea. Biblia ina neno la kututia moyo sana. Ukisoma ule mstari wa 27 26, Methali 26 27, Biblia inasema nini? Biblia imeandikwa hivi: achimbaye shimo, yani anayechimba shimo atatumbukia mwenyewe, naye abilingishaye jiwe litamrudia. Maana yake ni nini? Yawezekana mwaka uliopita au mwaka umejaribu mambo mengi yameshindikana. Kuna watu wamechimba mashimo udumbukie ufe, lakini hata hilo wameshindwa, upo mpaka leo. Kuna watu wamechimba mashimo, biashara yako iharibike kabisa, na umekuwa na shida za aina nyingi. Biblia inasema kwamba wametumbukia wenyewe. Lazima uamini kwamba atakayechimba shimo kwa ajili ya biashara yangu atatumbukia mwenyewe, atakayebeba jiwe itamuumiza mwenyewe. Nataka tumwambie Bwana, kama kuna watu wamechimba mashimo kwa ajili yetu wakatumbukie wenyewe. Kama kuna watu wameinua uadui juu yetu, saa 7 kamili leo tunataka tumwambie Bwana, wale maadui ashughulike nao Mungu. Kama kuna watu wametuwazia mabaya, Mungu akayageuze yale mabaya yawe mema. Ndugu zake na Yusufu, anasema Yusufu, mulikusudia mabaya kweli, mulikusudia nife kweli, lakini Mungu ameyageuza kuwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa hata kidogo. Kwa hiyo Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Haya mambo matatu Biblia inasema adui atakayeinua juu yako uadui atakuwa adui wa Mungu. Jambo la pili, ikiwa mtu amekuchimbia shimo mwaka huu kabla ya kuisha anatumbukia mwenyewe. Ikiwa mtu amekusudia mabaya juu yako, Mungu amekusudia mema. Amini maneno haya, shikamana na Mungu wako, simama mahali ulipo. Jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu.
Biblia inaendelea kusema katika mstari wa 16, katika kile kitabu cha Timotheo, jiepushe na maneno yasiyo na maana. Wewe jitenge na mambo mabaya, jitenge na chuki za watu, jitenge na mambo ya uchawi, jitenge na mambo ya uganga, jitenge na waongo, jitenge na waabudu sanamu. Halafu jitahidi kujionyesha kuwa Mungu amekupa kibali, utafanikiwa.